Shabash, hujambo mpenzi mtazamaji, na kwa moyo mkunjufu nakaribisha katika makala ya leo. Tume kwamba ubuheri wa afya, nje kuna kijibaridi, lakini ndio maana tupo hapa kupashapasha misuli moto kuhakikisha kwamba unapata joto kimichezo. Maanake hii leo punda afe lakini mzigo ufike. Dimba la CHAN limeingia katika hatua ya robo fainali, hivyo basi wenyeji Kenya watajitosa uwanjani dhidi ya Madagascar katika mchuano ambao lazima washinde angalau kupiga hatua katika mkombo ule wa nusu fainali. Na kuna robo fainali mbili hii leo, mmoja hapa nchini Kenya, mwingine utakuwa kule nchini Bongo ya Tanzania. Manake Kenya dhidi ya Madagascar katika uga wa Moi Sports Center Kasarani mida ya saa 11, kisha baadaye watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan watajitosa uwanjani dhidi ya Morocco. Kumekuwa na cheche za maneno, kumekuwa na majibizano hapa na pale. Hii leo ndio patabainika vizuri. Je, hizi cheche za maneno zilikuwa kweli ama ilikuwa ni hekaya za Abunuwasi? Mitandaoni mpenzi mtazamaji, na kuuliza kauli fungamana na ligi kuu ya Uingereza, ligi ambayo inakujieni mbashara DStv, mbashara, picha safi, picha haigandi. Unangoja nini wewe? Mbona hujafanya reconnection wewe? Star 423 hash. Yaani rahisi kama mtoto kutembea ta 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 ta. Wasubiri nini wewe mpenzi mtazamaji bwana, au sio? Alafu pia tutakuzawadia zaidi. Kwa hivyo makala ya leo imegawanywa mara mbili mbili, au sio? Awamu ya kwanza tutaangazia dimba la CHAN, alafu awamu ya pili tutazungumza na wadau wangu kutoka DStv, watu toe taka mashikioni kuhusiana na mawili matatu kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo anafanya pale DStv, zile packages zao ni pesa ngapi, alafu iwapo na shida pengine kufanya reconnection au sio, nifanyeje? Alafu msimu huu wale wateja wao, wale watazamaji watarajie nini kutoka kwa DStv? Manake kando na kwamba wana uhusiano wa karibu na ligi za hadhi kule barani Ulaya, nazungumzia ligi kuu ya Uingereza. Hii leo wajua ligi ya Uingereza inaendelea, derby lile la London, West Ham dhidi ya timu ya Caleb Kibet hapa ya Chelsea. Haya, kwa hivyo unaona wako na uhusiano wa karibu na ligi ya Uingereza, ligi ya Uhispania La Liga na ligi ya hadhi kule Italia Serie A. Kwa hivyo baada ya muda usio mrefu nikipiga tema la maji tutazungumza mawili matatu kuhusiana na ligi hizo, na pia wewe mpenzi mtazamaji utafaidika vipi kutoka kwa DStv, manake hawataki msimu huu uwe tu hivi tu bure bilashi bwana, tu unafuatilia tu michuano tu. Kuna mawili matatu ambayo pia watakuzawadia wewe mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo mitandaoni leo naangazia ligi kuu ya Uingereza ambayo inazidi kushika kasi, Manchester City dhidi ya Tottenham Hotspur. Yaani ligi hii imekuwa kasi sana. Mchuano wa kwanza Manchester United dhidi ya Arsenal. Wiki ya kwanza. Wiki ya pili Manchester City, Tottenham Hotspur. Newcastle United dhidi ya Liverpool. Angalia huu mchuano wa Newcastle United dhidi ya Liverpool. Nafikiri ndio maana Newcastle United hawakuwa wanataka kumwachilia kwanza Alexander Isak. Wanataka kwanza Alexander Isak kwanza wacheze kwanza, wapambane, watoane kijasho, watoane kamasi, alafu baada ya hapo ndio waseme we Alexander Isak bwana, enda huko Liverpool. Unataka kwenda Liverpool? Enda Liverpool basi, sasa sisi hatukuhitaji tena. Maana wangekuwa wamemwachilia asajiliwe na Liverpool mapema, wangekwangurana na hawangetaka kumwachilia mshambulizi ambaye ni mmoja wa wachezaji nyota bwana wacheze dhidi yao, au sio? Kwa hivyo mitandao na kuza kauli fungamana na ligi hii ya Uingereza, Manchester City dhidi ya Tottenham Hotspur, Newcastle United dhidi ya Liverpool. Tupo ubashiri wako. Nipo katika mitandao ya kijamii @Hassan Juma. Mwenzangu Davis Mberia amekuwa Mtanzania manake tangia mwanzo wa dimba hili la CHAN. Hata ukisikia vile anavyozungumza lahaja lafudhi ni za kibongo tu, sio? Nipo pia na Caleb Kibet, mitandaoni ni @CalebKibet, alama reli zilizala viwanjani. Haya, tupate kimbwanga cha siku.